Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa ashabihi alladhina ittaba'uhu waqtadaw bihi qawlan wa fi'lan wa 'adlan wa ihsana. Amma ba'du, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, lishahidi inda Allahi sittu khisalin, kwa shahidi au kwa ajili ya shahidi, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu au kwa Mwenyezi Mungu, sittu khisalin, huwa kuna mambo sita anayoyapata shahidi. Hadha unwanuna, hii insha Allah ndiyo itakayokuwa unwani yetu maa darsina lyaum, pamoja na darsa yetu ya siku ya leo. Kwa upande bado tungali tunaishi katika alamatu husni alkhatima, alama za uzuri wa mwisho, na tukiwa bado tungali tunaishi arabia, na alama ya nne ya uzuri wa mwisho, nayo ni alistishhadu fi sahati alqital, kuuawa shahidi mtu katika battleground au battlefield, yani kuuawa shahidi mtu katika uwanja wa mapambano au medani ya vita. Wa fi dhalika ahadithun, na katika jambo hilo kuna hadithi nyingi mno. Hadithi ya mwanzo, mjumbe Mwenyezi Mungu kasema, lishahidi inda Allahi sittu khisalin, kwa ajili ya shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu au kwa Mwenyezi Mungu, sittu khisalin, anayo mambo sita anayopata, anayo mambo sita anayopata shahidi. Tutataja mambo sita yenyewe, kisha baadaye insha Allah siku za mbele tutakuwa tukiishi katika jambo moja baada ya nyingine. Kwa nini? Ili tupate faida zaidi na zaidi. Si kwamba tutataja mambo sita yenyewe ni hili na hili na hili na hili twende mbele. Hapana, tutayataja sasa hivi yote, kisha baadaye ikiwa leo tutaishi katika jambo moja, kesho tutaishi katika jambo jingine, kesho kutwa tutaishi katika jingine, insha Allah, ili tupate faida zaidi na zaidi. Si kwamba tutayataja yote kwa sasa hivi hapa, kisha baadaye twende mabio mbele, tunakimbilia nini? Hatukimbilii kitu. Jambo la mwanzo kataja mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yughfaru lahu fi awwali daf'atin min damihi, shahidi husamehewa kwake yeye madhambi yake, fi awwali daf'atin, katika la mwanzo tone, min damihi, la damu yake, likianza kumtoka tone la mwanzo la damu yake, ima kwa kuchomwa au kwa kukatwa kwa upanga au kitu chochote kile, basi ikianza kumtoka tone la mwanzo damu, basi husamehewa shahidi madhambi yake. Wayura maq'adahu min aljannati, na shahidi huoneshwa pale pale kwa macho pahala pake au siti yake ya kwenda kukaa, min aljannati, peponi. Jambo nyingine, wayujaru min adhabi alqabri, na shahidi hulindwa na kuokolewa na adhabu ya kaburi. Wayamanu alfazaa alakbar, na vile vile hupata amani, anakuwa safe, salama kutokana nini? Wayamanu alfazaa alakbari, hupata amani na mfadhaiko mkubwa mno. Wayuhalla hilyata aliman, na hupambwa shahidi kwa pambo la imani. Wayuzawwaju min alhuri al'ain, na huozeshwa katika huri al'ain. Na la mwisho, wayushafa'u fi sab'ina min aqaribihi, na utakubaliwa uombezi wake atakapoombea watu wangapi? Fi sab'ina, katika watu 70 atakaoombea siku ya Kiyama, min aqaribihi, katika jamaa zake wa karibu. Kila anayemuombea katika watu 70 jamaa zake wa karibu siku ya Kiyama, kila Anayemwombea pale unakubali uombezi wake, sawa, nenda mwachie ende peponi. Aha, huyu naye mwache ende. Watu 70 katika jamaa zake wa karibu, shahidi. Sasa tuanze kuliangalia jambo moja baada ya jingine. Lishahidi inda Allahi situ khisalin, kwa shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuna mambo sita anayapata. Jambo la mwanzo ambalo tunashinda leo, yughfaru lahu, husamehewa kwake yeye shahidi, fi awwali daf'atin, katika la mwanzo tone, min damihi, la damu yake, husamehewa shahidi hapo. Mimi namuonea sana choyo shahidi, namhusudu sana mimi shahidi, au sisi tunawahusudu sana mashahidi, au sisi tunaonea choyo sana mashahidi. Kwa nini na sisi tusife hali ya kuwa tumesamehewa dhambi zetu, tukaondoka wasafi, tukaondoka wasafi, tuko free from sin, hatuna madhambi sisi. Na sisi tunaonea sisi sote, sio mimi tu, bali sote sisi tunaonea choyo sana mashahidi, au tunaonea chuki sana mashahidi, sio chuki, tunawahusudu sana mashahidi. Kuondoka mtu duniani hali ya kuwa kasamehewa dhambi zake, anaondoka msafi, hana dhambi, tunahusudu sana sisi. Kwani hakuna jambo zuri? Kwani tunahusudu? Hakuna jambo zuri kama mtu kuondoka duniani akasamehewa dhambi zake zote, akaondoka msafi, yuko free from sin. Hakuna jambo zuri kama hili. Hapa ndo maana tunamhusudu sana shahidi sisi, tunamwonea choyo sana shahidi. Hili jambo na sisi tunalihitajia vile vile, tuondoke duniani hali ya kuwa tumesamehewa dhambi zetu na sisi, kwani kwa sababu kullu bini adama khata'un, wanadamu wote wanao tabia kukosea, wa khairul khata'ina, na wabora wakoseaji, at-tawwabuna, ni wale wenye kuleta toba kwa makosa yao. Sisi sote ni wenye madhambi na sote tunahitajia tupate msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tuondoke duniani hali ya kuwa hatuna madhambi. Kwa hiyo ndio maana tunamwonea choo sana shahidi. Shahidi anaondoka hali ya kuwa kasamehewa dhambi zake zote, yuko free from sin. Ama hili bwana linatufanya sisi tumuone chuki sana shahidi, tunamuonea choo sana, tunamhusudu sana shahidi sisi. Leo tunaishi katika jambo hili. Jambo gani? Yughfaru lahu, husamehewa shahidi kwake yeye, fi awwali daf'atin, katika lile la mwanzo tone, min damihi, la damu yake. Insha Allah siku ijayo tutakuja kuishi katika jambo wayura maq'adahu min aljannati, na shahidi huoneshwa pale pale kwa macho, angalia siti yako, yani pahala pako kwa kwenda kukaa ndani ya pepo, angalia mwenyewe, unapaona pale. Ndio maana shahidi anakuwa harudi nyuma, hata kama kashakatwa mkono mmoja, basi atakwenda mbele hivyo hivyo, atakatwa na mwingine, atakwenda mbele hivyo hivyo mpaka atakatwa na kichwa, basi yeye harudi nyuma, maana tayari kashaoneshwa shahidi ile pahala pake anapokwenda. Tutakuja kuishi katika jambo hilo. Akisha baadaye tuje tuishi katika wayujaru min adhabi alqabri, na huokolewa na kukingwa na adhabu ya kaburi shahidi. Tuishi hapa tupate faida nyingine hapa hapa, tunaweza tukazalisha tukapata faida nyingine katika mambo hayo. Wayamanu alfaz'a alakbar, na hupata amani au anakuwa safe, salama usalimini, kutokana na mfadhaiko mkubwa ambao huwakuta watu wote. Tutakuja kuishi hapo nako tunaweza kupata faida nyingi hapo napo. Wayuhalla hilyatal iman, na hupambwa shahidi kwa pambo la imani. Hapo vile tutaishi napo vile vile. Wayuzawwaju min alhuri alini, hapo vile vile inshallah tutakuja kuishi katika jambo hili, tuone kwanza, tuje kumjua nani hurul ain ni nani na kwa nini akaitwa hivyo hurul ain. Sio kwenda mbio tu mbele, hashajua tayari. Hapana, lazima tuishi tupate faida nyingi. Hapa tutakuja kuishi wayuzawwaju min alhuri alini, tutakuja kuishi katika jambo hili. Kwanza tumjue huyu hurul aini nani na kwa nini akaitwa hivyo, tutakuja kuishi hapo. Kisha baadaye la mwisho, wayushafa'u fi 70 min aqaribihi, na utakubaliwa waombezi wake kwa watu 70 min aqaribihi, katika jamaa zake wa karibu. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndio ajua zaidi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbal alamin. Amin amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Insha Allah.